Zamani huku kulikuwa kuna mikia ya taa. Unajua bwa mkubwa, zamani watu wakipigwa mikia ya taa. Hii ilikuwa mpaka skuli zamani mtu anapigwa mkia wa taa. Ukipigwa nao mmoja ule wa mgongoni unaweza kufa vidonda mwezi mzima havijakauka. Na baadhi ya wazazi wakipiga watoto wao mikia ya taa. Ehe, wako bwana. Ilikuwa balaa kubwa zamani, vipigo vya wazazi na vya walimu. Ilikuwa si mchezo bwana. Mkia wa taa. Taa hao wengine wako watu kutoka bara hapa wanakuja kusoma taa hawamjui wengine. Ni aina ya mdudu wa bahari, tunaweza tukamwita samaki, lakini alivyokaa si samaki. Limetanuka hivi kama kipepeo, kubwa kweli kweli. Halafu lina mkia huko nyuma. Huo mkia wake ni imara, mgumu kuliko hata huu waya. Unakatwa ule unakaushwa, halafu huku kulikootea kiunoni kunene. Halafu kila ukenda mbele unakuwa mwembamba. Una pingiri pingiri kama za mua hivi. Lakini unanyumbuka, unakwenda hivi na kurudi hivi. Huo rafiki yangu ukichezea mmoja tu wa maqadi sidqin inda malikin muqtadir, wiki mbili hukai kitako eh? Hukai kitako. Sikwambii mgongoni eh? Mimi nilipigwa nao kwenye uti wa mgongo, nilifanya vidonda miezi mitatu. Kakaribia mwalimu kushtakiwa. Tena wala sio katika waliokuwa wamefanya ukorofi, ni ile kutembeza tembeza tu. Akauachia mmoja ukaanguka kwenye uti wa mgongo hapo. Mpaka leo ninazo alama mimi. Pamoja kwamba nimepona. Hati dalili eh? Dalili itabidi mjomba wewe nitakuonesha, kwa sababu wewe ni mjomba wangu, huna maneno. Mjomba yote ni mama. Sina shaka mimi. Hati dalili umekuwa salafia eh? Uone? Kwa hivyo ikiwa ni saut kwa sin na wau na te, manake mjeledi. Kiboko pia kinaitwa. Ama ikiwa ni kwa sadi na wau na te, sauti. Nimempiga mtumwa ikatoka sauti yani. Piga mtumwa pigo la sauti sasa kwa kishindo. Lakini mimi napendelea sin wau na te kuliko sadi wau na te. Kwa hivyo wale ambao kwa imeandikwa sadi wau na te waandike juu sin wau na te, kuonesha pendeleo la mwalimu ni sin wau na te, sautan kuliko ile sautan. Lakini zote bado zinabaki kuwa hapo hapo eh? Nimempiga mtumwa mjeledi mmoja tu, faharab, akakimbia akatimka. Faharab, haraba manake kukimbia. Faharab akaitia sekna kwa sababu ya kusimamia, anataka uzani wake eh? Halafu wadhrib ashadda dharbi, napiga mno kupiga. Man yaghsha riyab, anayeficha shaka. Man yaghsha, anayeficha au anayefunika. Walaili idha, na usiku unapofunika, au Kiswahili chengine kugubika. Walaili idha yaghshaha, na usiku unapoligubika hilo jua. Kugubika katika Kiswahili maana yake kufunika kitu kisionekane hata kidogo. Ndio unasema mgonjwa wa homa alijifunika shuka gubi. Ehe. Kiswahili cha ndani kwa kweli, ingawa neno gubi nalo ukenda kwenye lahaja linaleta mjadala. Kwenye lahaja za Kiswahili kuna baadhi ya maeneo gubi kwao ni kumbi la nazi. Ile nazi yenyewe imefunikwa na yale makumbi wanaita magubi. Lakini ziko lahaja nyingine za Kiswahili gubi ni lile karara linalofunika kole la nazi au kole la lile la madafu linaloitwa gubi, kwa sababu nalo linafanya kazi ile ya kufunika. Sasa humo tusishindane sana, kila mwenye lahaja yake atatumia katika maeneo yake, kwa sababu kwenye lahaja kunataka suluhu zaidi. Hawa wametumia hivi, wale wametumia vile. Lakini gubi maana yake kufunika kitu kisionekane chote. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa yaghsha riyab, anagubika, yani anafunika. Na riyab inatoka na raib, la raiba fihi. Riyab zinakuwa shaka nyingi, anazifunika shaka, yani kila kitu hakiamini, alafu hasemi kama hakiamini, anaficha shaka, anaficha wasiwasi. Ni bora mtu akiwa hakiamini kitu aseme ili afahamishwe, aweze kukubali au kukataa baada ya kufahamishwa, kuliko kuficha.
Ndio yale unafuatana na rafiki yako alafu unakwambia bwana tutakwenda zetu nyumbani kula, lakini leo umepikwa ugali wa sembe kule kwa mchuzi wa nazi, utakula? Ah, twende tu. Kama huli sema bwana mzee, mimi mambo ya ugali bwana, bora tukale chipsi. Si basi ndio urafiki wa kweli. Lakini sasa unaficha ficha yale mawazo, alafu kule tena unakula unagusagusa kidogo hivi, mke wako anakuja kuchungulia, anaangalia sasa, huyu mgeni mbona hajakipenda nini hichi chakula? Unaona, unawapa sasa watu mawazo na nini eh? Ni bora kama watu mnaelewana, muelezane tu mambo ya ukweli. Kwa bwana, mimi kitu fulani sipendi, basi kama imekwisha. Wazanzibari wengi bwana hawapendi ugali na kupendi ukweli. Sisi tuliokaa kaa bara kidogo tunakula sana ugali, lakini na sisi tuna sharti letu, uwe na vitoweo vingi, sio hicho hicho kimoja tu unapeleka, kwa sababu asili ya ugali hauna ladha. Sasa ladha yake inasababishwa na kile kitoweo. Kama hapa pana mboga majani majani kidogo, hapa pana samaki, hapa pana, kila unapopiga tonge unapata ladha tofauti, ndio unazunguka unaanza tena, unazunguka unaanza tena. Na mimi kwa leo, taarifa yenu, nimekula ugali leo, nimealikwa na rafiki yangu mmoja akasonga ugali vizuri, lakini vitoweo vilikuwa vingi, sivitaji, vingi kweli kweli. Nimeula sawa sawa. Lakini ugali kwa kitoweo kimoja tu kile kile, ukitowea Yanga, ukitowea tena Pan Afrika, ukitokea tena Yanga, rangi ndo zile zile njano na kijani. Lazima uchoke. Umenifahamu eh? Man yakhsha riyab, yule ambaye anazificha shaka. Hili maneno yake, lakini mna hikma ndani yake. Wadrib ashadda dharbi, basi mpige mno kumpiga man yakhsha riyab, yule ambaye anazificha nini? Anaficha shaka. Si lazima kumpiga kwa bakora, hayo unaweza kumpiga kwa maneno. Bwana sikiliza bwana, wewe kuwa mkweli, lile ambalo unaliamini liseme, una wasiwasi nalo liseme, sio unatupa tabu kila siku tunaanza kukaa tunafikiria tu atakubalia atakataa na wazo gani? Kwa nini unakuwa mtu kitendawili huteguki? Kuwa muwazi, unawapa wepesi wenzako kufanya na wewe kazi, kuliko kuwa mtu ambaye utabiriki, mawazo yako haeleweki, kila siku unawapa watu shaka tu. Yaani hiyo ni katika hikma za kuishi. Lakini tuko kwenye somo. Man yakhsha riyab, anayezifunika anayezigubika shaka, basi huyu mpige pigo kubwa, ajue kuwa hupendi tabia hiyo. Wajlidhu haddan 40 jalda, na kwenye kitabu chengine kaandika wajlidhu fil khamri 40 jalda. Pale aliposema wajlidhu fil khamri, hamza kaiua, kaja na re yenye sekna tu ile 40 kaiua ile hamza, kwa sababu ya mambo yake ya kiushairi akasema wajlidhu fil khamri, nimeitamka ili uweze kuisikia, haitamkwi r. Wajlidhu fil khamri 40 jalda, kaua ile hamza, lakini asili yake wajlidhu fil khamri 40 jalda. Lakini kwangu mimi kwenye kitabu hiki kaandika wajlidhu haddan 40 jalda, na akisema haddan hana haja tena ya kuiua ile hamza, anaitamka vile vile 40 jalda. Kwa wale ulioandikwa wajlidu fil khamri 40 jalda wabaki hivyo hivyo, na wale ambao wameandikwa wajlidu haddan 40 jalda. Tunafafanua, na mpige katika kunywa pombe mijeledi 40. Ndio sheria ya Kiislamu iliyotekelezwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakati wa makhalifa, kwamba mtu alielewa akafikia kiwango cha kuiudhi jamii akakamatwa, alipigwa mijeledi 40. Yule ambaye alilewa akajificha yeye mwenyewe nyumbani kwake hakupigwa mijeledi hiyo 40, lakini alipewa nasaha kwamba haya hayatakiwi. Lakini aliyefikia mahala sasa anakojoa wima barabarani, anapiga makelele, anachelewa kurudi, huyo alipigwa mijeledi 40. Kuna mjadala mkubwa sana katika usulul fiqh wa dini ya Kiislamu kwamba ulevi wenyewe kama ulevi ndio unaotoa hukumu au yale yanayotokana na ulevi ndio yanayotoa hukumu. Kuhusu kwamba ulevi ni haramu hakuna mjadala. Uislamu uko wazi kwamba ulevi ni haramu, umeharamishwa kwa aya clear, haina mjadala wote. Lakini ile ni offense ya kwamba ni criminal ya jinai au ni kesi ya madai kwamba mpaka watu walalamike kuwa anatukera. Huko ndo kwenye mjadala. Sasa wanazuoni wengine wanasema hapana, akilewa tu hata kama hajakera mtu piga. Ukasema mpaka akifikia kukera ndo atafanyaje? Atapigwa. Kama hajafikia kukera atapewa nasaha, atakatazwa kama alivyokatazwa dhambi nyingine, utaki hapigwi mijeledi.
Mijeledi 40. Lakini hilo tukija tukaamua kusoma usul fiqh, na tunayo mapendekezo hayo, tukimaliza musalahul hadithi tutaamua kusoma insha Allah taala usulul alfiqh, tutayakuta hayo wanavyojadiliana wanazuoni, halafu tutalinganisha na ulimwengu wa leo unavyokwenda, lipi hasa liwe ndio sheria tunayoitegemea. Tumefahamiana? Hatujadiliani juu ya uharamu, tunajadiliana juu ya hukumu. Sasa wajlidu fil khamri, mpige katika kunywa pombe 40 jalda, mijeledi 40, au wajlidhu, na mpige haddan, adhabu 40 jalda, mijeledi 40. Haddan manake ni adhabu, na hii inatokana na nini tena huko kwenye mambo ya fiqh, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazitaja adhabu katika Qur'an, halafu kuna adhabu nyingine zimekuwa mapendekezo ya makhalifa kwamba hapa hapana adhabu iliyotajwa, lakini je, kwa kosa hili tumtie adabu gani? Ndio wameruhusiwa viongozi wa Kiislamu kukadiria adhabu, lakini isizidi mijeledi 40 katika jitihada zao, isizidi 40. So kwa mfano mtu kazi yake yeye kufanya zogo tu, ana tabia makelele tu, hajalewa, lakini tabia makelele mpaka watu wanakosa usingizi. Au huyu mtu mwingine anapenda kutembea na vichupi barabarani na kila kikatazwa asikii, anaweza kutiwa adabu isizidi mijeledi 40. Lakini kwa hivyo viongozi watakadiria kama 5 zitamtosha, 10, 20, inategemea na usugu wake na ushupavu wake katika kukabili ile nini. Au kama mara ya mwanzo atapigwa 5, akirudia atapigwa 10, akirudia atapigwa 15, hivi zinakwenda. Lakini mwisho 40 ndio eneo la kujitahidi. Yani kama vile kisheria, waliosoma sheria, hakimu anayo nafasi ya kutoa adabu kwa busara yake. Sasa ile busara isizidi lakini 40. Ikizidi 40 itakuwa kaingilia sasa mamlaka ya sheria. Ndio maana mjadala wao wanasema zile 40 za unywaji wa pombe zinatolewa kwa busara ya kiongozi au kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Maana Qur'ani haikusema mlevi apigwe bakora ngapi. Kwa hivyo inaonekana ni busara katika kumtia adabu. Kama kwa 10 tunakadiria atakoma, basi zitoshe 10. Kama hakomi zende 20, kama hakomi zende 30, kama hakomi zende 40 zote. Sema makhalifa rekodi yao, makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakupiga chini ya 40. Zama zetu za masahaba, alafu unatulewea unatembea barabarani umelewa, tandika 40 zote. Wamechezea 40 zote wale, hawakupunguza chini ya 40. Kwa hivyo mashehe wengi hawataki nao kushuka chini, wanasema tukishuka chini itakuwa Abubakari, Omar, Uthmani, Ali wamepiga 40 40. Omar kapiga 80 mpaka akakosolewa. Yeye akasema hizi 40 za Mtume na 40 zangu mimi, twendeni. Akapiga 80 kwa sababu alikuwa mkali. Akasema 40 zinakupiga za Mtume, alafu 40 za mie Khalifa Omar, utachukua 80. Watu kaambia Omar asema 80, kapiga 80. Ndio maana katika fiqh unazikuta 80 za Omar. Ndio maana Saidna Omar ni sahaba mzuri sana, lakini naye alipotawala alikuwa mkali kupita kiasi. Sasa kuna baadhi ya watu wasema tumzimue naye, Omar kazidi ukali eh? Lakini ndio kafanya mambo na amefanikiwa, na wakati wake walikuwa na adabu watu. Wakiambiwa unapelekwa kwa Omar anatetemeka, basi tuyamalize. Tuyamalize eh? Kuna watu sugu kama ujenda nao headed on bull kama kondoo kichwa kwa kichwa mgongani, hawatulii. Hakuna wengine kwa maneno wanafahamu. Basi wajilidu 40 jalda, mpiga mjeledi haddan, mpiga uhusumu 40 jalda, mjeledi 40. Wahbisu, na mfunge mithla habsi Zaidi na abda, kama ufungaji wa Zaidi anapofunga mtumwa wake. Tunasema haya vile vile hatuyapendi sana katika dunia ya leo, kwa sababu mtumwa akifanya ukorofi Zaidi alikuwa anamfunga. Kwa hivyo na huyu mfunge kama ufungaji wa Zaidi anapomfunga mtumwa wake anapofanya nini? Ukorofi. Lakini haya tunasoma kwa nia nahau, hatuyasomi kwa nia ya kwamba watu wafanye mambo kama hayo eh? Sasa utaona hapa wajliduhu haddan 40, ile 40 imekuwa namba. Ndio pale kusema waqad uqima alwasfu wal alatu muqamahu wal adadu, na idadi nayo inaweza ikasimama. Umenifahamu? Ile idadi inaweza kugeuka maf'ul mutlaq au masdar, ile idadi 40. Kwa hivyo wajliduhu haddan 40 jalda.
Wahbisu mithla habsi Zaidin abda, na mfunge mfano wa ufungaji wa Zaidi mtumwa wake. Kwa vile mithla imefanya kazi ya masdar au maf'ul mutlaq, na ile 40 ndio kwa mansubu biliyai, imenasibishwa kwa ile anahu mulhaqun bi jam'i almudhakkari salim. Lakini ukenda mno katika nahwu utayafahamu kwa kirefu. Lakini kilichofanya kazi hapa ile 40 imefanya kazi ya maf'ul mutlaq au hiyo masdar, Na hii mithla nayo imefanya kazi ile ile ya maf'ul mutlaq, na ndio maana imepata fatha, na ndio maana ile 40 imekuwa kwa yeye, haikuwa arbauna. Kwa hivyo adadi ina haya bwana. Warubama, na huenda udhmira, ikadhamiriwa, yani ikafichwa fi'lu almasdari, kitendo cha masdari, yale ndio kwambieni, ikaja ile maf'ul mutlaq peke yake masdar, kitendo chake kimefanyaje? Kimefichwa, kimeondolewa, hakipo, ukikadiria wewe tu. Kaqaulihim, kama kusema kwa Waarabu sam'an, ile sam'an paka mani sami'na sam'an wa ata'na taw'an au ta'atan. Kwa hivyo ile sam'an, sam'an ya sheikh, yani sami'na sam'an, inatumika ile sam'a peke yake, lile neno sami'na au sami'tu limeondolewa. Wa taw'an ambayo vile vile inajuzu kusema taw'an au ta'atan, zote zinajuzu. Sam'an wa taw'an, tumesikia na tumetii. Fakhburi, pata habari hiyo. Fakhburi, khabarika, khabarika hivyo, anakuambia wewe fakhburi, kuwa na habari ya jambo hili, pata habari. Kiswahili cha siku hizi khabarika kimeshaanza kuingia kwamba kukhabarika, khabarika. Ingawa zamani tulikuwa hatusemi neno ile khabarika, Hata shuarika zamani hatusemi hivyo. Siku hizi wanasema nashuarika hapa, leo tumekhabarika. Zamani nimepashwa habari au nimepewa habari. Na ile hata kupashwa zamani, sisi kupasha manake ni jambo si zuri. Mpashe huyo, manake mwambie umkomoe. Halafu ikaja kidogo kwenye gazeti la Uhuru kuna kipengele kimoja kikawa mtu mmoja kachorwa na sikio kubwa hivi, halafu ilikuwa nipashe, Ikaja zamani sana katika gazeti la Uhuru ilikuwa kuna column fulani kwenye gazeti anachorwa mtu ana sikio kubwa sana, halafu inaitwa nipashe, halafu kuna mwingine ana bonge la domo anatoa sauti yanaingia. Imekwenda tulipokuja kwenye mfumo wa magazeti huru, likazaliwa gazeti linaitwa gazeti la Nipashe, lakini lilianza na column ndogo ndani ya gazeti la Uhuru. Mimi nakumbuka marehemu babangu akinituma kununua magazeti ya Uhuru pale Masomo Bookshop, nakwenda kununua. Sasa mimi nikifika baba akisha kusoma tena mimi nakaa najifunza kusoma kile Kiswahili mle ndani, na dodosa dodosa na hivi na hivi, na iziona zile zote. Kuna cha kubanga, kuna polo, sijui kuna nini, Kuna cha kubanga, sijui kuna cha kubimbi, wako namna kwa namna mle ndani vilikuwemo vitu chukulu, si chukululu, naam. Asante bwana, unakumbuka mtu mzima. Watu wenye age ya miaka 50 kwenda juu kidogo wanayakumbuka haya tunayosema. Kwa fakhburi khabarika, pata habari hiyo ya kwamba unaweza ukatumia masdar peke yake. Ndio yale ya kusema kama ni time ya kula au watu walikuwa wanasubiri chakula, sema aklan aklan, maana yake sasa kulu aklan, kuleni chakula. Au mfano ndo watu wameshakaribishwa vyakula vishaletwa, lakini inasubiriwa ile tafadhal, anzeni kula, bismillah, Ukasema aklan, yani kulu aklan, likatumika neno moja tu, kama Mwenyezi Mungu aliposema fasuhqan li ashabi sa'ir, suhqan ishaquhum suhqan, wasageni, kuwasaga saga hawa watu wa motoni, siwaache. Na neno lile suhq na sahaqa hata katika yale mambo ya matusi linatumika hivyo hivyo, kwenye kitendo kile cha mwanamke kumfanyia mwanamke mwenziwe. Sisi tunatumia hiyo hiyo na wao wanatumia sihaq kwa Kiarabu, inaitwa sihaq. Na jamaa mmoja alipokuwa anajifunza Kiarabu akasema hii sihaq, ama kweli hii si haki, wanafanya sivyo hawa, si haki hii. Haki ilikuwa mwanamke kwa mwanamume. Sihaq. Sihaq maana yake kusagana. Sahaqa yashaq, suhqan kusaga, yani ishaquhum suhqan, wasageni kwa saga saga au katika mateso haya. Kwa hivyo inaweza ikatumika peke yake bila ya kitendo. Sasa kitendo utakitengeneza wewe katika kurudisha ule mfumo wa sentence, Lakini wao wameshasema kwa ufupi, na nimewahi kukwambieni kwa lugha ya Kiarabu ni miongoni mwa lugha ambazo zina uwezo mkubwa wa kusema kwa ufupi. Hasa ishasema kwa ufupi, jiongeze. Tumefahamiana? Jiongeze. Tizama wale wazee wa zamani wanaonadi sala. Sala, sala, walmu'minina sala, sala. Kwani akisema sala anakusudia nini? Wakati wa sala umefika, amkeeni mje kusali. Yote yale hayamo sala, sala, haya, sala, sala, basi imekwisha. Neno moja tu lile, lakini limesema. Kwani mtu akiibiwa halafu mwizi anakwenda mbio anasema maneno mangapi? Mwizi, mwizi, mwizi. Kwa sababu akianza kusema jamaa, mnamwona yule anakwenda mbio, kaniibia pochi yangu, mna 100,000, nakuombeni akhi, twende tukamkamate, mrudishie pochi yangu. Huyu mwizi atakuwa akishafika wapi baadaye kumaliza sentence hizi? Sasa inabidi aseme tu mwizi, mwizi, huko anafukuza mwizi, watu ndio waje kwa neno moja tu, kwa sababu analazimika kutokana na mazingira kutumia neno moja, yaliyobakia mjiongeze nyinyi wenyewe kuyafahamu. Umenifahamu? Siku moja tumekaa kule markazi kule, sasa ikaja mtu pale pa walinzi pale, kaingia anafanya hivi, anapiga kofi kwenye tumbo. Wanasema unataka nini hapa markazi? Nikamwambia wewe utakuja kunya surualini. Anakuonesheni hivi, muonesheni choo kilipo. Wewe unataka sema jamani, sikizeni, mimi ni Muislamu mwenzenu, nimepita hapa nimebanwa na choo. Sasa naona humu ndani lazima mtakuwa mna choo. Tafadhalini akhi, naomba chonde chonde mnionyeshe choo kiko wapi. Akimaliza sentence hizi haja ya mwaga ndani ya suruali. Yeye kisha kuonesha tumbo hivi, muoneshe na wewe choo kile pale. Ngoma imekwisha. Kusema kwa ufupi ni mambo muhimu sana, kusema kwa ufupi. Watu wanaokunywa kahawa wanajua sana. Anafika tu mtu anakaa tu. Akifanya hivi tu analeta kikombe cha kahawa tayari. Sio shaelewa. Hotelini unakaa kitako pale anakuja, nani supu? Mie, kwani wewe ni supu? Au manake nani anataka supu? Mie nataka supu. Lakini unajibu, nani supu? Mie. Nani ng'ombe? Mie. Nani kuku? Mie. Nani pweza? Mie. Nani samaki? Mie. Unakubali wewe mwenyewe kuitwa ng'ombe, pweza. Nani maharage? Saidi kauza sana hiyo. Mie. We maharage? Nani anataka maharage? Kusema kwa ufupi. Sasa hili nalo ni eneo mojawapo la kusema kwa ufupi. Tumefahamiana eh? He, lugha hiyo. Warubama udhmira fi'lu al-masdar, na wakati mwingine inafichwa kitendo, ka kauli msama na utoan fakhburi basi khabarika. Wa mithluhu, na mfano wake kusema saqiyan lahu wa ra'ya. Saqiyan lahu, kunyeshewa kwake, wa ra'ya, na kuchungwa. Haya ni mambo ambayo wanayatumia wao zaidi katika utamaduni wa Kiarabu, kwamba mara nyingi mvua kwao ni tabu sana. Mvua kwao ni, kwa hivyo ukimwombea mtu apate mvua, maanake umemwombea baraka kubwa sana. Wale ni watu wa majangwani. La asqainahum ma'an ghadaka. Saqiyan lahu, anyeshewe huyo, kunyeshewa huyo, maanake apate mvua nyingi. Na kule apate mvua nyingi, makusudio apate neema. Huku kwetu ukimwombea mtu mvua nyingi kwa vibanda vyetu hivi, maanake haribikiwe. Hasa huku mashamba sema zije mvua nyingi, Mungu ajalie mvua iwe tele. Ah, shekhe, isiwe tele. Tutakuwa hata kupita mu hatuwezi, eh? Kwa sababu sisi tuna mvua za mwaka za uhakika mara tatu. Tuna masika mwanzo wa mwaka, tuna mchoo katikati ya mwaka, na tuna vuli mwisho wa mwaka. Ikitokea ikapunja msimu mmoja haukupiga na nini, tunapata kidogo tu, tatizo si sana. Lakini kuna watu mwaka wanapata mvua mara moja, wengine miaka miwili wanapata mvua mara moja, wengine wanapita mpaka miaka mitano inanyesha mvua mara moja tu. Hao sasa washakuwa na hali mbaya sana. Kwa hivyo kwao ukimwombea mtu sakia lahu, kumnyweshewa, kumwagiwa maji mvua, kwake imekuwa umemwombea nini? Umemwombea neema, eh? Waraya, na kuchungiwa wanyama wake. Rai ni kuchunga, ili machunga yapatikane, majani yapate kuota, wanyama wapate kula, kwa sababu ana mifugo. Kwa hivyo kwa tamaduni za kwao, hasa watu wa majangwani, haya ni maneno ya kumtakia baraka. Tumefahamiana? Sisi huku kwetu labda umwambie mtu zamani, sio sasa. Watoto wengi inshallah Mungu akupe. Kwa zamani ilikuwa nzuri, siku hizi ukitamkutajia mtoto wengi anambia, kuna gharama za kusomesha, kuna matibabu, eh?
Inakuwa tabu eh? Mzae watoto wawe na heshima, wawe na nini. Unaona ile ndio baraka zile zamani. Mtu akishakuoa unaambiwa Mungu akubarikie, mpate watoto, wawe watoto wa heshima, wawe na zote zile ni katika namna kama hiyo eh? Kwa hivyo inakwenda kwa takdiri yake, ndio ile ya kusema saqiyan lahu kwamba anyeshewe huyu, manake Mwenyezi Mungu isqihi saqiyan, mnyeshee huyu cha kumnyeshea ambao ni mvua. Waraya, na mchungie machungo. Sasa kitendo chake kinakuwa ir'a lahu ra'ya wa asqi lahu saqiyan wa asqainakum wa asqainahum Haya. Wa intasha, na ukitaka vinginevyo, hutaki kumwombea kheri, unataka kumwombea shari. Wa intasha, na ukitaka vinginevyo, sio kumwombea kheri. Sasa utasema jad'an lahu wa kaya, kungolewa pua yeye na kupigwa pasi. Nayo ni maneno ya kwao hayo vile vile kwa wakati wao. Jad'an almajdu' ni mtu aliyeng'olewa pua. Ilikuwa ni adhabu mojawapo kwa wahalifu na watumwa. Mhalifu au mtumwa akifanya utovu mkubwa wa adabu anakamatwa, halafu kinapigwa kisu ili nyama lote linatolewa hapa, kinabaki hichi kifupa cha hapa peke yake. Hii yote nyama hii yote, hebu shika pua yako itizame hii nyama hii yote inatolewa mzee, hiyo kinabaki hichi cha hapa. Inakuwa wewe sasa tundu lako moja tu halichuji, linavuta tu hilo hilo moja tu. Watu wakikuona tu wajua da, yule mkorofi kafanywa vile kwa sababu ya ukorofi wake. Matokeo yake ndio ikawa Waarabu wanaume wanavaa vizoro. Unamuona anatengeneza ile ninja ile. Mara nyingi akitengeneza ile anafunika ile pua yake. Na kutolewa hii alafu mpaka aje apone kidonda, hatari kweli kweli. Shad'an. Anatolewa hii yote hii nyama hii, washenzi kweli, anakamata kisu kikali hapa naitoa yote. Linashushwa bila ganzi, bila chochote mzee. Waafrika hapa walikuwa wanatahiri watu bila ganzi. Mtu anatahiriwa bila ganzi jandoni zamani katika mila za Kiafrika. Tena unapigwa ua kama hivi watu wote wa rika lile moja. Ndio maana watu wa zamani wakisema hasa kule bara, mimi na huyu jando moja. Jando moja maana yake nini? Rika letu. Sasa tumepelekwa pamoja sote jandoni, alafu kuna uzio huo mkubwa wa nyasi, alafu huko nje wanawari wa kijiji chao kile wote wanakuwa huko nje wanasikiliza. Inaambiwa haya sasa zamu ya Salumu Msabaha inatangazwa. Wakikusikia anasema mimi simtaki, akija kuniposa simtaki. Utakataliwa na wachumba kijiji kizima. Na ndio asili ya watu kuoa vijiji vingine. Kwa sababu pale walimsikia akilia. Kwa hivyo unataka unyamaze tu. Wanakukatia kipande cha limao, wanakushindilia kwenye mdomo, unatafuna. Alafu anakuja mwanamume anaukamata mdubwana, anatoa kile kichwa cha bilingani kwa jiso. Hatukuyakuta hayo, alhamdulillahi rabbil alamin. Tungefeli wengi. Wengi tungekosa wake vijiji vya karibu. Ingebidi twende vijiji vya mbali. Walikuwa watemi wale washenzi kweli kweli, wanalitoa namna hiyo dubwana lote. Hatari akhi. Lakini siku hizi alhamdulillah unazaliwa wewe unapata akili ushamenywa kabisa, safi, ganda lishaondolewa tangu mdogo. Ingawa wanakataza baadhi, wanasema kumtahiri akiwa mtoto mdogo kuna maumivu fulani yanakuja kwenye kichwa, hawezi kuyatafsiri. Mpaka anapokuja kuwa mkubwa anakuwa kuna kitu kama katika kichwa chake, kitu gani hichi kinaniuma kichwani? Kumbe ni maumivu yale alikuwa hayajui maana yake nini. Wako unadai hivyo eh? Turudi tusisome mambo tukaenda huko tutakwenda mbali. Lakini jad'an lahu, kungolewa eh? Jad'an kungo, na hii ilikuwa ni kungolewa pua. Ilikuwa ni sehemu ya adhabu kwa baadhi ya makosa. Mtu mwizi sugu hivi eh? Msema uongo sana, mfitinishaji sana, au mtumwa mkaidi hamtekelezei majukumu bwana wake, akifanyiwa hayo. Wakaya, na kupigwa pasi. Kai ni pasi, mikuatu ni hii pasi, lakini pasi historia yake haikuanza kwenye kunyoosha nguo, ilianza kwenye kutia adabu watu wakorofi. Kinachukuliwa chuma bapa kinawekwa kwenye moto mpaka kinapata moto barabara, halafu unapitishiwa kwenye makadi huku kuliko nyama nyama, kuna adhabu hiyo. Kwa hivyo unakuwa na kovu la bapa hilo la kubwa pasi. Tena hiyo ndo afadhali, kwa sababu utaifunika watu hawaioni. Wakitaka waadhirike wanakupitishia kwenye shavu. Ship. Unakuwa shavu, wakati mwingine mashavu yote mawili. Wengine wanapita hapa kwenye ukomo. Kai. Zama zile za kupambana kwa ajili ya kutangaza Uislamu yote umefanywa.
Kina Khabbab ibn al-Arat na wengineo tumesoma katika Suwaru min Hayati Sahaba, wamefanyiwa kai. Watu wametoka mbali na hii dini, wameteswa kweli kweli. Halafu ikageuka ikaja ikaonekana kuwa hii kumbe ni dawa katika baadhi ya mambo, lakini ipunguzwe makali tu. Ikageuka kai kuwa ni dawa. Kama kuna baadhi ya mishipa imeng'ang'ana haipitishi damu, wakawa wanakufanyia kai, lakini kile chuma kinapewa moto mdogo mdogo tu, afu unapitishiwa pale juu, unapigwa moto, piga makelele, lakini alafu ile mishipa inaachia damu, inafanyaje? Inatembea, lakini unakuwa na alama alama hivi. Ikabainika kumbe wakati mwingine inakuja kuwa ni dawa, ikatoka kwenye sura ya adhabu ikaja kwenye sura ya nini? Ya dawa. Halafu mwisho ikaja ikabainika hasa kwa maeneo ya Ulaya, kumbe inasaidia kuzinyoosha nguo hasa ngumu. Ndio ikaja hii pasi tulionayo sisi sasa hivi. Hatua ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ukisoma katika mambo ya development studies, masomo ya maendeleo ya binadamu, human development, maendeleo ya binadamu, utazikuta hatua zote hizo. Pasi imetokana na adhabu. Kutoka kwenye adhabu ikageuka dawa, kutoka kwenye dawa sasa imekuwa luxury, anasa ya kunyoosha. Ndio haya makanzu yenu sasa hivi yamenyooka vizuri kwa hizo hizo pasi. Ndio binadamu anatoka mbali, anaweza kuanza na baya alafu likageuka jema, anaweza kuanza na jema alafu likageuka nini? Baya. Kwa hiyo tunaizungumza kai, ingawa tuko kwenye nahau, lakini tumeingia kwenye historia ya maendeleo ya binadamu. Asi unasema jada lahu wa kaya, apigwe adhabu hiyo ya kupigwa pasi, shika adabu yake wewe. Wa minhu, kwa hivyo hizo sasa jadaan lahu ijda'u lahu jadaan wa kayu lahu kayan. Kwa hivyo hizi jadaan na kayan zitakuwa ni mafuulu mutlaq, fi'li yake ni mahdhufu, imeondolewa, imekuja vile vile tu peke yake. Wa minhu, ikiwemo qad jaa al-amiru rakdha, amekuja kamanda mbio. Rakdha ni mbio kwa miguu. Idha hum yarkudhun, mara wao wanakwenda nini? Wanapiga. Neno jingine wanapiga kwata. So minhu qad jaa al-amiru rakdha, amekuja kamanda mbio. Rakdha yarkudhu ni kupiga kwata. Jeshini wanayo ile piga kwata, piga kwata, wanayo hiyo katika mambo ya marching zao, piga kwata, piga kwata, piga kwata, piga kwata, askari tembea. Utasikia wakipiga marching, piga kwata, lazima upige mguu kweli kweli chini, inaitwa piga kwata, ndio rakdha. Kwa hivyo amekuja amiri kamanda anapiga kwata, yani mbio. Kwa hivyo takdiri yake kad jaa al-amiru majian rakdha, amekuja huyu kamanda ujaji wa kwenda mbio au kupiga kwata. Kwa hivyo imekuja sifa tu, ile mafulu mutlaq imefanyaje? Imeondolewa. Kama vile ukisema jamaa anafyakamia, anafakamia vyakula, anafakamia, anakula ulaji wa kufakamia. Anapiga matonge, maanake anakula ulaji wa kupiga matonge. Kwa hivyo inakuwa kama ni sifa tu ya ile namna anayofanya. Kwa hivyo nayo itachukua nasbu. Anataka kusema ukisema katika mtindo huo lazima hii raqda uitie nini? Uitie fatha, eh? Washtamala samaa, na kajikusanya kujikunyata, idh tawadda, pale alipokuwa akitia udhu. Ishtamala ni kukusanya, kajikusanya kujikunyata. Yanaonekana kama wakati wa baridi hivi mtu anatia udhu, lakini yeye mwenyewe ndio yuko kaukusanya mwili wake wote. Kujikunyata maana yake nini? Ni kuleta mwili wote pamoja, ndo kujikunyata. Tunatumia hivyo sisi, eh? Ingawa watu wa kusini ya Tanzania kunyata inaleta maana nyingine kabisa. Makonde akwambia kunyata huko kunyata, tukakwambia jambo jingine kabisa. Na mtu wa Lindi na Mtwara huko wa Mwera wale, kunyata kunyata huko kunyata kunyata, maana yake jambo baya, si vizuri, kama kinyaa kwao. Lakini kwetu sisi kunyata inakuja kunyatia kwamba unatembea pole pole pole, halafu kunyata maana yake kujikusanya mwili mzima, kajikunyata kwa baridi. Kwa hivyo shtamala, kakusanya samaa, kujikunyata, idh tawadda, pale alipokuwa anatia nini? Anatia udhu. Lakini kaiua hamza idh tawadda, kwa sababu kule kuna raqda, ilikuwa idh tawaddaa. Kwa dharura za kishairi hamza kafanyaje? Kaiua washtamala samaa idh tawadda. Kwa hivyo hiyo samaa kujikunyata hapo ndio mafuul mutlaq, sifa yake. Maana alisema washtamala ishtimala samaa, kajikusanya Kujikusanya kwa kujikunyata wakati anatia nini? Anatia udhu. Hii ni mitindo ya lugha katika kusema. Haya, kwenye maf'ul mutlaq tumemaliza. Tusome hizi beti nne katika maf'ul lahu ili tupate kusali salatu al-isha. Babu al-maf'ul lahu au inaitwa maf'ulun li ajlihi, mtendewa kwa ajili yake. Huyu anakuja kutaja sababu kwa nini jambo hili limefanyika. Kwa mfano, nimekuja kwako kusoma. Kwa hivyo unaelezea kwa nini umekuja kwangu. Nimekuja kwako ili nifanyeje? Kusoma. Kwa hivyo inaitwa maf'ulun li ajlihi au maf'ulun lahu, maana ile ndio sababu ya kukifanya kile kitendo. Tofauti na ile maf'ulu mutlaq, yule anakuwa sawa sawa na kitendo chenyewe kilichotumika au maana yake. Huyu anakuwa ni kitendo chengine, lakini kinaelezea madhumuni ya kufanyika kitendo fulani. Ndio maf'ulu li ajlihi. Wa injara nutquka, na yakiwa yatatembea matamshi yako fil maf'uli lahu, katika huyu mtendewa kwa ajili yake, au maf'ulun li ajlihi pia anaitwa, fansibu, basi mtie nasbu vile vile, bil fi'li alladhi qad fa'alahu, kwa kile kitendo alichokifanya. Wa huwa la amri, na vitabu vingine wa huwa la umri, wako kwao ambaye imeandikwa la umri bi dhammi al-aini. Nani ambaye imeandikwa kwake bi dhammi al-aini la umri? Anyoshe mkono. Imeandikwa la umri, eh? Viko vingine la umri na viko la amruka kwa fatha ndio bora kuliko kwa dhamma, eh? Kwa hivyo kama katiliwa dhamma aweke na fatha juu yake, la amri aisome zaidi kuliko kusema la umri. Wa huwa la amri, na hilo na kuwapia la amri ni kiapo. La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, kinakuwa kiapo kwa umri wako, lakini maana yake ni kiapo. Ikiwa la umri, ikiwa la amri, zote mbili zipo, lakini kwa fatha ndio bora zaidi. Wa huwa la amri, na huyo mafulu li ajlihi, na apa kwa umri wangu, masdarun fi nafsihi, naye ni masdar mwenyewe katika nafsi yake, anakuwa vile vile masdar kama yule masdar wa maf'ul mutlaq kule alitangulia, na yule lazima awe nani? Awe masdar, lakini iko tofauti. Lakini na jinsi alfi'li ghairu jinsi, lakini jinsi ya kitendo kilichotumika kwenye sentence sio jinsi yake huyu masdar. Kwenye maf'ul mutlaq yule masdar na kile kitendo kilichotumika ni jinsi hii, hata kama maneno tofauti. Basi tulimchapa bakora au tulimpiga bakora, japokuwa maneno tofauti, lakini bado iko maana pale pale ya kupiga na nyenzo ya kupiga. Lakini huyu masdari yake ni kitu chengine na kitendo kilichotumika ni kitu chingine, ndio tofauti yake. Wa ghalibu lahwali, na mara nyingi ya hali antarahu, kumuona huyu jawaba lim, jawaba ya lima, inakuwa kama inakuja kujibu kwa nini, yani kazi yake kama vile inakuja kujibu kwa nini, inatoa sababu. Faalta ma tahwahu, umefanya lile analolipenda, kwa nini ukafanya jambo hili? Ndio maana yake. Kama vile ukiulizwa wewe, kwa nini umefanya, wewe umekwenda pale kwa nini? Nimekwenda pale kusoma. Shekhe, nimekuja kwako kusoma. Kama vile nilikuuliza umekuja kwangu kwa nini? Ukanijibu nimekwenda hospitali kumtembelea mgonjwa. Ni kama uliulizwa kwa nini ulikwenda hospitali. Kwa hivyo sasa kumtembelea mgonjwa. Kwa hivyo hii maf'ulun li ajlihi au maf'ulu lahu inajibu swali linalokadiriwa japokuwa halipo. Lim fa'alta ma tahwahu, lima hiyo, lakini kaifanya lim kwa sababu za ushairi, eh? Taqulu, utasema hivi, qad zurtuka, nimekutembelea wewe, khaufa sharri, kwa kuogopa shari na kujua wewe nisipokutembelea utatukana, utasema. Na hii ndio ipo katika jamii. Kuna baadhi ya watu kama hujamtembelea huna adabu mtoto wewe, mimi mzee wako unaweza kukaa mwaka mzima hujanitembelea wewe. Na kuepusha shari, ngoja nikamsalimia mjomba. Zurtuka khaufa, nimekutembelea kwa kuogopa nini? Shari. Kwa hivyo ile khaufu, kama kakuuliza lima zurtani, kwa nini umenitembelea? Ukamjibu zurtuka khaufa shari, nimekutembelea kwa kuogopa nini? Shari. Kwa hivyo ile khaufa ndo mafuulun li ajlihi. Na utaona khaufa na zurtu ni vitu viwili tofauti, sio jinsu fiili. Angesema zurtuka ziyaratan ingekuwa mafuulu mutlaq, ndio somo tulilolimaliza kulisema kweli. Lakini zurtuka khaufa inakuwa sababu ya kile kitendo. Akaltu juan, nimekula kwa sababu ya nini? Ya njaa. Kwa hivyo akaltu na ile juan ni vitu viwili tofauti, lakini ile juan sasa ndio mafuulu li ajili, nimekula kwa ajili ya njaa. Sharibtu atashan, nimekunywa kwa sababu ya kiu.
Kwa hivyo ile kazi yake kutoa sababu kwa nini ulilifanya. Tazawwajtu khawfan min az-zina, nimeoa kwa kuogopa nini? Kuzini. Tumefahamiana? Numtu kathiran maradhan, nimelala sana kwa sababu ya nini? Ugonjwa. Yani vitu kama hivi, kile kinakuwa kinataja ile sababu ya kufanya lile jambo. He, hatari. Surtuka khawfa shar wa ghustu fil bahri, na nimezamia baharini, ibtighaa durri, kutafuta lulu. Kama vile mtu kakuuliza, kwa nini ukapiga kachumbe? Kwa nini ukapiga chubwi? Kwa nini ukazamia humu baharini? Nimezamia baharini kutafuta nini? Kwa hivyo ile ibtighaa itakuwa ni mafaulun liajlihi, na hii ibtighaa ndo kazi yake hasa, ibtighaa mardhatillahi, ibtighaa katika Qurani utaikuta na fatha siku zote, ndio mafaulun liajli, kwa ajili ya, kwa ajili ya, kwa ajili ya. Tumefahamiana? Mafulu liajli anakuwa ni masdar kama masdari wa mafulu mutlaq, lakini yeye anakuja kubainisha sababu ya kitendo ulichokifanya, na anakuwa hafanani kimuundo wala kiasili na kile kitendo ulichokifanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.